Retreat na wengine wanajua Sister Makena. I think she came to Kenya one time. Na sister huyu akawa anawapatia mapadre na masista retreat. So unajua wakati uko na shida you share with everybody. Si ni kweli? Akaenda akaambia sister, kwa hii retreat uniombee miezi 2. Na yeye akamuuliza, umeambia Yesu? Akamwambia si anajua. Ajui, lazima umwe. That's why ukiingia ile mlango, mention what you want Jesus to do in this mass. Usipomwambia atajuaje? Ndiye anajua, lakini hajui hiyo ndio priority yako. Sister akamwambia, misa ya leo, misa ya leo wewe ndio utafanya. Mwambie Yesu wakati unapita, pitia hapo. Are we there? Tell Jesus wakati unapompokea, pitia hapo ambapo kuko na kansa na uiangalie. Hivyo ndivyo alivyo. Akafanya misa, akamwambia, na amekuwa akimwambia miaka yote, lakini hasemi, lakini misa amekuwa na baada ya kufanya hiyo misa na kumwambia, miezi 2 ikaisha, miezi 4 ikaisha, miaka 3 ikaisha, miaka kurudi kliniki, anaulizwa unakula nini? Miti ni dawa ama nini? It is not there. What happened? He recalled what he was directed to speak to Jesus. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Are we there? There is power in the use. Kwa hiyo anapotuambia mimi ni mkate niliyoshuka, it is God himself. Na ndio unaona sasa, tunawaambia mara ya mwisho, ndio unaona leo hata wale wameanza kwenda Wakatholiki, kwenda kwa waganga, na hata saidi nahisi kuna. Are we there? Do you know leo hata waganga leo wanaanza kuitisha nyinyi Eucharist. Huyu mama wa Burundi alikuwa apeleke wapi? Are we there? Na hata mwaka wa huruma, I know mwaka wa huruma Mkristo mmoja wa hii jimbo alipeleka, alikuwa ameitishwa na fadha wake, hata akaanza kuwa na kizunguzungu wakati wa misa. During mass father anapata kizunguzungu. Eventually mwaka wa huruma alirudi akatubu na akasema nilikuwa nimeitishwa kupeleka. Because they know na, what you ukipeleka Mungu kwa. Are we there? Na one of the miracle yenye ili happen again documented. Wacha hii ya Burundi. The one that is documented ni mama again, na sijui kwa nini sana hii maneno inakuja na mama akaitishwa, akaja akapokea, na ndio unaona tunawaambia pokeeni na ulimi, sababu hiyo ndio desturi yetu. Na kuondoka, ukiona mtu anapokea na mkono, hata mimi huwa naangalia mamekula, sababu nakumbuka huyu mama hakula, aliibeba na akaiweka kwa begi, na jioni Sunday akaenda kuangalia, sababu nafikiri alikuwa apeleke Monday. Kwenda kuangalia jioni ni nini iko, Bag imejaa damu.
Nyama.
Sababu ya mshtuko, alichukua ile bag akarusha nje, na kulikuwa miti ni nini, mahali ya bag ilianguka, kukaanza kuwa na lightning yenye inatoa mwanga kiasi ya kwamba watu wa Ngata wanaona kunakuwa town. By saa 2 plot ilikuwa imejaa watu, sababu the lightning inazunguka. Sasa watu wanauliza, hebu waambie. Ndio wazee walipokaa chini, wazee wa nyumba kumi, tuambie Na miraculously ikarudi ikawa eka. Huyu jamaa si wa mchezo, ni mtu aliye hai. Nimewaambia haya ndio mjue dhamana na the treasure we have in the Catholic Church. This is our center. This is where we get our life. Na hata ukiwa na shida yoyote, kuja kwake. Ugonjwa wowote, wewe kuja tu kwa misa and adoration. A miracle can happen. Are we there? Sababu tunadili na mtu ambaye ako hai. Tuombe katika misa ya leo, mkate ulioshuka toka mbinguni, kila mmoja wetu atamani kupokea huu mkate. Fanyeni bidii kutafuta chakula ambacho hakiharibi, na ukipata chakula hicho ni uhusiano wetu na ye.